Unaponiambia eti nilikuwepo kwenye msiba, nimeshiriki vizuri. Msiba gani ulishiriki vizuri wewe? Kwanza umechelewa kufika, alafu umeshikiwa akili na mwanamke, ulishindwa hata wewe mwenyewe kujiongeza. Kweli wewe mwenyekiti gani wewe? Kwa nini umechaguliwa kama mwenyekiti? Kumbe kazi iwezi. Kwa nini usingekataa? Tumekuchagua kwa sababu wewe unajua kuongoza, lakini kumbe hamna kitu. Mpuuzi mmoja tu ambaye sikuwa na maana, ndio unashangaa.
Mzee Kama, naomba tusameane. Kama binadamu nilipitiwa na kuzidiwa baadhi ya vitu vichache. Naomba nisamehe kwa hili.
Haki ya Mungu. Yaani leo unaniambia jambo la ajabu sana. Umezidiwa. Nikusamee. Sasa nikusamee kwa lipi? Na wakati tayari umeshanikosea. Basi anyway tuliache hilo. Sasa ninachokwambia, unatakiwa ujitahidi kwa wenyekiti wako. Hata kama wewe ni mdogo lakini kiongozi. Si unaona kina mama na methali yao. Anasema tunataka kwenda wapi? Hapo Kisamvule hapo, wanatoka hapa mpaka Kisamvule ni mbali sana. Lakini anasema kwamba sisi kwenda haiwezekani, tupate hata kijana wa kiume mdogo hata kana miaka 7 tu. Akiongoza kwa mbele, basi kina mama wanaamini kabisa kama vile umepata mwanajeshi mkubwa. Sasa wewe unasema wewe ni mdogo, kuna majukumu mengine kwa wanawake. Nashukuru kwa hilo. Lakini jihadhari sana kwa wenyekiti wako. Utakuja kutoka puani kama ukuwa makini.
We mwana, we mwana.
Oh, mume wangu.
Vipi, mbona unakimbia hivyo?
Ashimu mume wangu ananikimbiza na panga Ashimu.
Umemfanya nini?
Sijamfanya kitu mume wangu, haki ya Mungu sijafanya kitu Ashimu.
Wewe sikiliza, Ashimu sio mtoto mdogo, kuna kitu umemfanya ndio maana kukimbiza.
Jamani mume wangu sijamfanya kitu, bado kama msiba mume wangu naona mtu ananikimbiza na panga.
Basi sawa, ngoja baki wewe ndani. Ngoja.
Wa brother eh. Wa mke wako yuko wapi mwanangu? Mke wako yuko wapi? Brother, wa brother mnajua mnajichukulia simple simple, nitakuja mwanangu nifanye kitu kijiji kizima kishangae hiki mzee. Oya, mke wako yuko wapi mwanangu? Wewe mke wako sio kuniletea mimi na mambo kama mzee brother.
Ndugu yangu, ngoja tusalimiane.
Tunasalimiana nini salamu ile kusaidia nini brother?
Sisi tunazungumza tukiungwana.
Brother, unataka azungumzike?
Basi ndugu yangu basi.
Brother, nitakuja nifanye kitu kijiji kizima kishangae hiki mzee.
Sawa, tuzungumze.
Oya, nitasababisha mwanangu nitangazwe kwenye kipindi cha BBC.
Sawa, nimekuelewa. Sogea nyuma kidogo tuzungumze.
Wewe unataka tuzungumze nini?
Ndugu yangu, sisi ni waungwana na leo tulikuwa tuna msiba, ni vitu vya kuzungumza, ni mambo ya utaratibu tu. Haupaswi kufanya hicho kitu ambacho unataka kufanya.
Blaza, unajua mke wako mimi kama sio kukuheshimu blaza ningekuwa nishakutawanya tawanya hapa kijiji kizima kishangae mwanangu. Oya, mimi sijai kuonyeshwa BBC mwanangu, nitaonyeshwa kwa sababu yako. Sasa sikia. Mwambie mke wako popote nitakapomuona. Bega nini?
Geto.
Bega nini?
Geto babangu.
Bega geto.
We mwanne. Wewe Hashimu umemfanya nini?
Sijamfanya kitu mume wangu.
Ana uchizi wa kufanya kile kitu ambacho amekifanya hapa. Maana yake kuna kitu wewe umemfanya. Hebu niambie umemfanya nini?
Mimi sijamfanya kitu mume wangu. Sijamfanya kitu Hashimu mume wangu.
Katoka kunifokea ujue kama mtoto mdogo ujue, afu mimi mume wa mtu ujue. Nitakulamba makofi sasa hivi. Niambie umemfanya nini?
Hey, sasa na baba unataka kunipanda kichwani. Nimekwambia hivi, Hashim sijamfanya kitu chochote. Wasi mwanaume mwenzio. Sasa kukuta hapa. Kwani simpandisha sauti mwanaume mwenzio?
Nitakutandika makofi sasa hivi.
Una nini wewe? Una kichaa, una wazimu, si ndio? Mwanaume gani wewe? Kama wewe kwa unajiamini shababu, kwa usipambana na mwanaume mwenzio.
Nitakupiga kofi moja afu niwe na rangi nyingi.
Light kama ningekuwa nimeshiba, huyo Hashim mimi anishindi, ningeblukia vichwa. Unaniangaliaje kwa mfano? Najiweza, najimudu babu.
Mimi niliwahi kuambiwa ukiwa mwanamke mwenye kichwa cha dunge, haya ndo matatizo yake. Hicho kichwa chako cha duara dunge hakina kitu. Toka mwanapo.
Mtizame kwenda uko na nini wewe mwanaume gani mwoga mwoga?
Bwana Mpemba, nimefika nyumbani kwako pale. Nikaambiwa bwana huyo Mpemba yupo bondeni kule, ameenda kuangalia minazi yake, maana haamini kama minazi yake ipo salama kule.
Haka, ni kweli. Mimi wakaa nyumbani pale, wapita vijana pale kama watatu hivi. Na wafahamu wale vijana wezi. Tena wezi kweli kweli. Nikasema kwamba wale wanaenda shambani kwangu wale. Hii minazi unavyoiona hapa imezaa. Imezaa. Yaani nikitoa nazi mnatoa nazi mpaka 400 mia ngapi natoa humu. Nikajua kabisa wale wataenda katika shamba langu wale. Na mimi nikaona sio vyema, ngoja niwafuate nyuma nyuma, ndio nikaja huku. Lakini bahati mbaya nakuja hapa wanaona wanapita tu. Nikasema hata hawa wameshaniona kama mimi nawafuata. Nimekuwa nisubiri hapa hapa, ndio nimetulia hapa nasubiri. Kaona kagulia kagulia hapo niondoke.
Lakini ulipofika hapa usalama upo wa kutosha.
Hau salama upo. Salama upo. Kama unavyoniona hapa.
Kilichonifanya nikutafute, nataka utumie busara zako kwenda kuzungumza na mke wangu, maana hii ndoa inapoelekea inaenda kuvunjika, kwa sababu sikufiche ndugu yangu, mimi nilishamwambia kabisa akifika nyumbani achukue kila kilichokuwa cha kwake aondoke, maana tulienda msiba tu ndio ulimnusuru yule. Maana tulivyoenda msibani tu nikamwambia ukirudi nyumbani uchukue kila kilichokuwa cha kwako uondoke. Kwa bahati nzuri nirudi nyumbani, tempo imefanyaje? Imeshuka. Baada ya kushuka nikaona maisha yaendelee, lakini naona tabu zinaendelea. Mambo ninayofanywa mimi hawezi kustahimili mwanaume yote duniani.
Wewe umekuja kwa mtu sahihi. Umekuja kwa Mpemba. Hadi ukileta jambo lako hapa limeshafika. Hili jambo umeleta sehemu penyewe. Haya majambo ya kwako wewe, haya sasa hivi nishafanya kama yote. Nishasuluhisha ndoa karibia 50. Hii nikifanya kwako wewe 51. Shafahamu eh? Yaani kila kitu kiko vizuri. Kuhusu swala hilo, hilo lina shida. Kwangu mama madogo tu hayo. Pemba, hama madogo tu. Mimi natoka Pemba sio huku. Bara huko nimekuja huku, tangu nimekuja bara kutoka Pemba huku kufika hapa. Hapa wasaidia watu 50 wewe 51. Shafahamu eh?
Basi sawa ndugu yangu, maana busara zako ni muhimu sana. Unajua watu wenye dini kwenye masuala ya ndoa ndo wanayaweza, kwa sababu wanajua busara gani watakayoitumia, wanajua aya gani watakayoitumia, wanajua hadithi gani watakayoitumia kumsababisha mwanamke arudi kwenye mstari. Mke wangu mimi kichwa kibovu. Ndugu yangu, utakapokuja nyumbani tumia busara zako kweli kweli, maana najua kabisa kama mke wangu kichwa chake kibovu. Yaani kile kichwa kile ndani kina maji, ukikitikisa hivi unasikia ni maji tu, hamna kitu mule.
Haka, haunifahamu. Wewe unifahamu MBWEMBWE. Mimi mwezi usahali Mwembeladi Mikanjuni Chake Chake kote nishasuluhisha kule. Naitwa kule. Shem mkubwa, usinione hivi. Hasa mke yule mtoto mdogo tu, anatulia kama moja. Nishakutana na watu. Watu walikuwa wachawi na nikawaachisha uchawi. Haitakuwa ndoa. Hama madogo tu hayo kwangu. Hasa mimi nikifika pale, ameshemeji mimi nimekuja hapa nina jambo hili moja. Jambo langu kwamba wewe na MBWEMBWE hamuelewani. Hamuelewani kabisa. Hasa mimi wakaja hapa waja kuwasuluhisha nyie. Hata shughuli zangu kufuata nyie. Hasa nakuja hapa tena hasije kwa mambo namna gani vipi, naomba siweje unielewe. Unielewe na unisikilize unifahamu. Waja hapa mimi wacha shughuli zangu. Waja kwako wewe hapa. Bwana MBWEMBWE, hili bwana limeisha. Basi ngoja nimalize mambo yangu hapa, nitapata muda basi mimi nitakuja. Shafahamu eh? Ehe, kila kitu kiko sawa.
Na kuamini basi mimi nikutakie kheri tu, Mungu akipenda basi tutaonana.
Basi inshallah, acha mimi nimalize mambo yangu, kama nikipata wasaa basi nitakuja.
Sawa.
Basi sawa, ina shida bwana MBWEMBWE. Shafahamu eh? Ah.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira.
Shemeji, hodi.
Hodi. Shemeji. Oh, shemeji huyo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Safi, heri eh.
Heri kabisa, za huko tokako.
Ah, huko namshukuru Mungu. Naona mambo mazuri.
Karibu.
Asante sana shemeji yangu. Huu mguu unaona hapa ni mguu kwako wewe. Hatoka huko mimi kutana na MBWEMBWE. Bwana ndugu yangu Mpemba bwana, nenda kwa mke wangu kasuluhishe ndoa yetu. Kuna majambo atusumbua, ndoa ina mazonge. Tafulani zote. Kila unavyokaa kila asubuhi ukiamka ni vurugu, mpaka nyumba hanipi. Nyumba hanipi, mambo yamekuwa mengi, chakula hanipiki, pesa namwachia. Inakuwaje? Hasa mimi waja hapa leo waja kusuluhisha. Mimi nishasuluhisha ndoa nyingi. Huko Pemba, huko Sakali, Mwembeladi, Chake Chake, Kisauni, Mikanjuni, kote nishasuluhisha ndoa. Nishasuluhisha ndoa huko. Shehe mkubwa. Kwa maana na ujuzi na mambo haya. Shafahamu eh? Hasa leo nakuja hapa. Nakuja kusuluhisha tena ndoa hii. Shafahamu vizuri? Nikisuluhisha ndoa hii mkaelewana, mimi napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kuna fungu langu huko kwa Mungu. Shafahamu vizuri? Kwa hivyo sina mengine. Maneno yangu ni hayo tu. Haimani utajibu maneno mazuri, hautojibu kala, utanihuzi, hautoniuzi. Sawa eh? He.
Ishia hapo hapo. Hivi wewe una akili timamu? Eh? Wewe umeoa kweli wewe? Eh, umeoa na kuuliza? Unashindwa kutengeneza mambo yako, unakuja kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Kingine mambo ya mimi, familia yangu, mume wangu, wewe hayakuhusu. Sijui unanisikiliza na sijui unanielewa. Tengeneza maisha yako wewe na familia yako. Mimi kuhusu MBWEMBWE, kuhusu mimi na mume wangu, niachie mwenyewe. Huyu si Pakistani, si Bangladeshi, si Osama bin Laden. Wewe wapi wewe? Umechanganyikiwa eh? Uyalo kutuma kuja kutengeneza ndoa yangu. Jibebe wewe, mfate na yule katengeneze maisha, katengenezeni maisha yenu mengine huko, na sio kuja kutengeneza maisha kwangu mimi. Mimi nitamalizana na mume wangu, wewe sio msuluhishaji ya ndoa yangu. Kwanza ipo kwenye ndoa yangu alikuwepo wewe? Ah, wewe unataka kuolewa mwenzangu. Eh? Wewe unataka MBWEMBWE ndo akuweke ndani?
Shemeji, mimi wamaliza. Hani matusi unanitokana wewe? Hayo ni matusi yangu oni. Mimi wakala na ndugu yangu. Yule si mwana mwenzangu ule, wala na mie. Ha, Mpemba sasa kutukana hata siku moja. Ila wewe shemeji anitukana mie? Hapana. Hii si liwezi. Hili nimelishindwa. Umeshinda wewe shemeji. Singa kupiga makofi bure nikaja kufungwa. Wanawake sasa hivi imepewa kipaumbele. Shafahamu? Yaani nyewe mnalindwa. Kosa hata ufanye wewe, nikikupiga nitafungwa mie. Hasa mambo hayo Mpemba sitaki. Nikafia jela, nikawe chakula cha wauni. Kifika kwa nishangilie, oh Mpemba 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 Mpemba, ngozi ya bala, ngozi nyeupe. Hapana. Mimi nikifika kwenda ndani nitakuwa chakula. Mimi nilivyokuwa mweupe hivi, Mpemba mie kule wabala watupu, wana sura ngumu, wana kesi ya ujambazi, wana kesi ya nini, wana kesi ya makuiba, wana kesi ya robali, kila mtu ana kesi yake. Nikifika mie rangi nyeupe tayari shombe shombe, hu Mpemba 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 Mpemba. Hata kama nikageuza chakula cha wauni, wanifanye zamu. Paka bwana jela. Hata we, mimi siwezi, nimeshinda weye. Mimi waenda aheli ya nusu shali kuliko shali kamili. Leo sijanuia, leo sijanuia na waitu shali. Leo mimi wanuia vitu vingine tu. Shafahamu? Mimi washinda mie, washinda wewe, unitukana unitukana mie sawa. Mimi washindwa.
Nenda bwana, nenda zako asalimie.
Haya.
Mtizame. Si likoje mijitu mingine bwana? Kofia kama ganda la chungwa. Msuli kama yani eleweke eleweki tu. Yaani aliponichanganya baada ya kwenda jikoni naingia tena ndani. Yaani yule nitamkomesha. Nadhani mimi ule Mpemba anijui. Midepo hata kumpa maji ya kunywa mtu unaona shida.
Oh, yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mbwembwe anateseka na mapenzi, familia.